24, hebu soma 24, anasemaje?
Mungu ni roho, nao wamwabudio yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Aha. Nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Aha.
Niendelee 25. Yule mwanamke akamwambia,
Hapo kwenye anasema na Mungu atafuta watu kama hao. 22, hebu anza 22.
ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Aha. Ndio. Aha.
Lakini saa inakuja, nayo saa sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na
Ndio. Ipo. Aha. Wamwabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
kwa maana Baba awatafuta
Kwa maana Baba, sikia hili neno, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao.
watu kama hao wamwabudu.
Unashinda tu mwezi mzima unatafuta hela. Mtumishi, nitakuja ibadani natafuta hela. Mungu naye yuko kazini, natafuta mtu. Unaona mpishano huu? Mungu akikutafuta akukute, wewe unatafuta hela za Mungu. Yaani wewe unatafuta hela za Mungu, Mungu anakutafuta wewe, mnapishana. Wewe ukirudi kwa Mungu, Mungu anasema na mimi nakuja kwenye habari ya uchumi, anakuta usharudi huko. Kwa hiyo mnatafutana. Ndio maana kwa hekima ya Mungu akasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Maana yake nini? Unapotafuta ufalme wa Mungu na Mungu akajenga uhusiano mzuri na wewe, unapoenda kutafuta vingine, Mungu anaachilia mkono wa neema. Wewe unatafuta hela, Mungu anatafuta mtu atakayemwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, nachoka, kazi ni ngumu, nakosa muda wa kuomba, narudi saa 8, yani acha. Mungu anasema natafuta roho moja itakayoniabudu hata nusu saa. Yesu anakuja anawaambia wanafunzi, hamkuweza kesha nami hata lisali moja. Acha tu, acha tu, nasikia kiuno mtumishi, acha tu, Mungu anisaidie. Mungu anasema mimi natafuta mtu mmoja atakayesikia. Ukielewa siri hii, utaanza kuwa ni mtu mwenye baraka za kiroho mpaka za kimwili. Lakini kama unatembea tu, kwa sababu mimi naenda tu ili Mungu kuna kitu anakitafuta zaidi. Kuna kitu Mungu anakitafuta zaidi ya hicho unachofikiri wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si kama unaelewa vizuri. Soma Mathayo 11:28. 11:28 hadi 30. Inasemaje? Mathayo 11:28 hadi 30. Aha.
Mathayo 11:28 inasema, "Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Aha. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Jitieni nira yangu,
Namba 2, Yesu anasema jitieni. Hii ni ishara ya kujenga uhusiano. Mjitie nira yangu, si tu kuja niwatulie mizigo yenu. Sasa njooni kwangu ninyi msumbukao na kulemewa, nitatua mizigo iliyowalemea. Lakini namba 2 anasema pamoja na kuwatulia mizigo, naombeni. Ni neno la ushawishi, neno la kuomba. Ikiwa ulikuja ni mgonjwa, nimekuponya, jitie basi nira yangu kidogo. Kuna jambo nilikuonesha nikafanya, jitie nira yangu kidogo. Hii ni neno la ushawishi. Yesu anaomba watu, anawaambia kwamba njooni, lakini mtakapokuja nikitua mizigo, basi na ninyi jitieni nira yangu.
mjifunze kwangu,
Namba 2 anasema mkubali kujifunza.
kwa kuwa mimi ni mpole
Namba 3 anaeleza sifa yake, bado ni ushawishi kwamba kama unadhani mimi ni mnyang'anyi kama wengine, mimi ni mpole.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Njoo tukae kwangu, mimi ni mkarimu. Unaanza kueleza ili mtu asikuogope. Wewe unashakutana na majambarika wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ushaona zile gari za usiku, umechelewa mahali hapo, kuna zile VIC vigari private vinatokea. Njoo tu shilingi 3000 twende. Unaangalia za ndani mko wako wangapi? Ah, sio kaenda kuniua. Sasa Yesu ni kama hivyo vigari. Amekuja huko unasubiria una shida, usafiri hamna, anakuwa njoo bwana, ingia shilingi 2000. Anasema sasa wakati unawazawaza, mimi ni mpole. Mimi sina ubaya, sio jambazi, mimi ni mtu mwema. Anasema mimi ni mpole.
Amen. Na mnyenyekevu wa moyo.
Na mnyenyekevu wa moyo.
Amen. Nanyi mtapata raha.
Tena anawapa sifa. Anasema ukija kwangu anavuta Ni kampeni hii ya kiroho. Ni nini? Wewe unaona kampeni za wanasiasa, unapigwa kampeni mpaka kilema kinavuka chenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kampeni inapigwa mpaka mmoja sasa, huyu mtu akipita mimi nimeisha. Sasa msijali, mkinipita kila mtu anakula gari moja moja. Kila wiki nawatumia milioni milioni. Watu kampeni achana nayo. Ila kampeni ya Yesu si ya uongo. Kampeni ya Yesu ni ya kweli. Anasema mtakuwa na raha nafsini mwenu. Mtakuwa na raha nafsini mwenu.
Amen.
Hii ni kampeni ya kweli. Yesu hana kampeni longolongo. Hana nini?
Kampeni longolongo.
Hana longolongo kampeni. Bwana Yesu asifiwe. Hana kampeni za nini? Yesu ana kampeni ya kweli. Iwe kuna kitu kimesimama, iwe kuna nini kimesimama, ukimpa Yesu nafasi moyoni, cha kwanza, ishara ya kwanza, atakupa raha nafsini. Utashangaa unasahau matatizo yote, ni unaona kama yameisha, unaanza kusikia raha. Ile raha ndio ufungulivu, ile raha ndio uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kuwa na mahusiano kwanza na Yesu. Maisha ya kona kona, maisha ingia toka panda mlima shuka, hayo maisha yatakuchelewesha sana. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa maaskofu anavaa tai kubwa, kola kubwa ya kiaskofu, kumbe mvuta bangi tu. Hey, nini? That's a problem. Wake up. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kuwa na mahusiano ya uongo na Mungu, bali kuwa na mahusiano ya kweli. Maisha ya wokovu ni gharama. Maisha ya wokovu ni nini? Hakuna kitonga. Hakuna kitonga huko. Hakuna nini? Hakuna kitonga. Ni maisha ya gharama. Na gharama yake ni ndogo, sio kwenda msalabani. Ni gharama tu za maombi, za utakatifu, kuwa mwaminifu kwa Mungu. Yesu, usiwe mwizi, usiwe jambazi. Ni gharama ndogo ndogo tu. Mungu ana gharama nyingi. Gharama tu za wewe mwenyewe kuamka, unaomba hata usiku. Ni gharama hiyo. Kuacha usingizi unaamka unaomba. Ni gharama, unalipa gharama. Ndio Yesu gharama zake ndio hizo. Wala hana gharama sababu lete bilioni 10. Mungu hana gharama hizo. Gharama zake ni ndogo na nafuu. Ni ndogo na nafuu kwa matumizi ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wala hazitakusumbua. Je, uko tayari kulipa gharama? Gharama za Yesu kuchekwa. Tafika mahali utachekwa, unaonekana kituko, katuni. Kipita mtu, huyu mtumishi naye amechanganyikiwa. Huyu akili zake haziko sawa. Huyu naye kaokoka, Mungu huyu naye kama kuokoka hivi ni mzima huyu. Au zishafyatuka mbili kichwani. Ndio gharama zenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nini? Gharama zenyewe. Gharama zingine utatengwa na watu. Utatengwa na watu karibu. Sio kwa kuwa umeokoka achana na sisi. Ndio gharama zenyewe unaambia nashukuru. Kuna watu walikuwa ni marafiki, walikuwa ni wakarimu, watakutenga. Ukiona hujafika mahali kwenye kiwango cha wokovu cha kulipa gharama, huo sio wokovu. Ni binananda tu unaendelea nayo. Kulipa gharama, kukubali kuacha bongo flava ulizokuwa unazipenda. Miserebuko. Unakaa ndani unacheza mataarabu, unafika mahali unakubali. Ndio gharama. Hujafika kiwango hicho, wokovu wako bado una shida, una shaking ndani. Kipungue nilegeze kamba. Hujafika mahali pa kulipa gharama, kuacha hiyo miziki na kuamua kuachana naye, hawezi kumuona Kristo. Anasema lazima kila mtu anifuataye abebe mzigo wake wa kila siku na anifuate. Moja ya mzigo ni kuacha vile vitu unavipenda na ukaamua kumwelekea Kristo. Ukaacha vile vitu ambavyo vinakufariji ukamwelekea Kristo. Sio rahisi upitie changamoto. Uache kwenda kunywa moja baridi moja moto ukakae kwenye maombi, si rahisi. Wengine wanapata stress, anasema ngoja nikapate baridi moja. Anakaa mahali anapata moja baridi, anasikiza na muziki wa Falipo uko pale pembeni unapiga taratibu. Anakunywa baridi, mawazo yanafanya yanaondoka. Lakini gharama ya Yesu, unapokuwa na mambo, anasema ninyi nitwikeni mimi fadhaa zenu zote. Nipeni shida zenu. Kama hujafika mahali pa kukubali kujikana na kulipa gharama ya wokovu, ni ngumu Mungu kukusaidia.
Mtakuwa mnafanya michezo ya utani na Mungu. Mdomoni unaye Mungu lakini moyoni hauna. Mdomoni unaye nani? Lakini moyoni hayupo. Mtakuwa mnafanya michezo ya utani na Mungu. Kwa sababu Mungu akikuangalia anasema mdomoni, anasema Bwana Yesu asifiwe, anasema nimeokoka, na anabeba Biblia kubwa kama Yohana kwenye kwapa, anatembea naenda kanisa, lakini moyo wake bado umeinuka, bado na kiburi, bado na majivuno, una tabia ya hasira. Lazima kwanza abadilike. Hujafika mahali pa kulipa gharama, kuacha marafiki unaowapenda, kuacha maisha uliyoona kwako yanakufaidia, yanakusaidia. Hujafika kiwango cha wokovu. Kiwango cha Goligota ni kiwango ambacho unafika mahali unasema Eloi Eloi, Mungu wangu mbona umeniacha? Maana kuna wakati ambao mwili unatamani, lakini roho anasema hapana, ninaye Yesu, nimehakikisha maishani mwangu nami nitasonga mbele. Hello? Kuna watu wananielewa? Eloi Eloi, Mungu wangu mbona umeniacha? Eloi Eloi sabaki, Mungu wangu mbona umeniacha? Kiwango ambacho mwili unakataa, lakini roho inakuamsha. Unaanza rika reka parama. Mwili unakataa, lakini Mungu anakuamsha ndani. Hicho ni kiwango cha Goligota. Ni lazima uende kwenye Goligota ili Mungu akuvushe kwa jina la Yesu. Lazima uende kwenye kiwango cha Goligota ili utwike magonjwa, utwike fadhaa, utwike laana, utwike mabaya. Ninasema nenda Goligota, maana yote yalikwisha. Jichunguze ndani yako. Kristo ana mahusiano na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana mahusiano. Kuna watu wanatangaza na mahusiano na waziri mkuu, na hata waziri mkuu hamjui. Hata pua yake ikionekana waziri mkuu anasema, wewe ni nani? Wewe sikufahamu. Lakini huku mtaani sasa mimi na tunafahamiana. Tunafahamiana. Inawezekana wewe ni mmoja wapo. Ndio Yesu anasema wengine watatoa pepo. Siku ile watakuja watumishi, manabii na mitume. Watasema Bwana, tulitoa mapepo, tulitabiri, tulifungua. Ondokeni kwangu kwa kuwa sikuwajua. Sikufanyeje? Maana hata pua, hata selusi sikuwajua. Ondokeni. Sasa nimeokoka, nina Yesu. Yesu sio mizaa. Yesu sio nini? Yesu ni gharama. Ni gharama. Ni gharama. Kufika mahali unaacha kiburi ulichokuwa nacho, majivuno ulionayo yanashuka na unampa Yesu nafasi. Wokovu ni gharama. Tulipokuwa huko, nilipokuwa nimeenda, kuna mambo fulani yalitokea. Kuna hela zilitolewa nzuri tu za kula kila siku, bajeti ya kula nzuri. Aliyekabidhiwa ile hela anatulisha vitu havieleweki. Hela ipo. Tunaona kabisa hapa tunapigwa. Nikasema huyu nikiongea naye tutagombana. Tulianza na roho tumalize kwa roho. Tukaamua kunyamaza. Wewe hata takriban hata laki ngapi labda imepigwa mfukoni. Tunaona kabisa, lakini unafika mara sawa nikimwambia tutagombana. Kwani hela ni nini? Pesa ni nini? Ni kitu? Sio kitu. Wewe ndio unaona kitu. Pesa si kitu kwa Mungu. Tulianza kwa roho tufanyeje? Kuna viwango vya wokovu vikiingia ndani yako, unajisikia kukaa mbinguni. Unaanza kujisikia kuwa na maisha ya kukaa mbinguni. Ukianza kuona moyo wako unatamani kukaa mbinguni umuone Bwana. Ndio Chibalonza anasema kule mbinguni nitamwona Elia. Rose Muhando anasema anatamani ni Chibalonza anataka kwenda juu. Nataka kwenda. Anaimbaje? Ujue kiwango cha rohoni. Kiwango cha rohoni kimebadilishwa. Acha masiara na wokovu. Wokovu ni mahusiano. Acha michezo na Yesu. Yesu alifanya kazi nzito msalabani ya kufa. Mpaka mwanaume analia Eloi Eloi sabakitani na machozi, mtu mzima na nywele zake za Kiarabu zimeenda mpaka mgongoni. Eloi Eloi sabakitani, Mungu wangu wewe. Sio poa. Alafu wewe dakika mbili hizi unachukulia hizi nimeokoka, nimeokoka, kitonga kwa Yesu. Hakuna kitonga. Lazima ufike mahali ukubali kubadilika. Na nataka nikwambie ukweli, kubali kubadilika.
Wokovu wa Harmonize, wokovu wa Diamond, sio wokovu huo. Sio wokovu. Sio nini? Wokovu mchungaji tunasamea tu mimi napeleka miziki, sio wokovu. Usipende tezi za rohoni. Ukapende nyimbo za waimba uchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimeokoka, nimo humu kwenye msafara wa mamba hata kenge. Acha maisha ya mdanda mdanda. Kama unataka Mungu awe ndani yako, kubali kuwa na mahusiano ya kweli. Kilala njaa, mwambie Yesu nilikuchagua. Najua nisingekuchagua wewe, nisingelala njaa. Ningeamua kuchagua wewe, ningeamua kukataa, nisingelala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaomba mpaka range. Sasa unalala njaa sababu umeamua kukaa utaonyesha utakatifu. Wale umeamua kukaa duniani wewe range una sasa. Kiwanja kikali nyumba. Unakosaje? Nauliza swali, unakosaje? Mwenzangu na mimi labda unapiga hata ishu zako za madawa unasafirisha. Nani angekujua? Hela uingize unaingiza. Kimpicha hapo kama mzigo pale mpaka David labda anaamua na mimi muuzaji wa bangi. Aingize hela. Anauza bangi kibao tu, anakuwa mji mzima kwa mtaa kuuza bangi. Mwingine anaamua anauza gongo. Kwani utoboi? Watu wanapiga hela. Wewe umeamua kumfuata Yesu, basi acha masiara. Amua kweli kwamba nimeamua niwe na Yesu na watu wajue hivyo. Sio tena na Yesu. Ukiona joto limezidi, moto umewaka, una duniani kidogo, unajisogeza, unapata ubaridi, unarudi tena kwenye moto. Mungu hayupo hivyo. Ukiamua joto liamue joto likupige. Moto acha kubabue. Ukishababuka unafika bali Mungu anakuletea vipodozi. Hapo ndio baraka za Mungu zinaanza kumiminika baada ya kupita kwenye moto. Ndipo dhahabu inang'aa. Sio ukikutana na moto unataka urudi kwenye ubaridi. Mungu hayupo hivyo. Ukiamua moto, amua moto lazima. Acha ubabuliwe na moto. Shababuka vizuri. Mungu anaona sasa umekomaa, umeiva. Sasa lete maji, pige maji. Ghafla watu wanashangaa, yule aliyeonekana hawezi inuka, wanaona unainuka kwa jina la Yesu. Walijua Esther hawezi kupenya, lakini Mungu alimuinua akatokea ikulu kwa jina la Yesu. Walijua Yusufu habari yake imeisha, lakini Mungu akamuinua akapewa jina waziri mkuu. Ndivyo natangaza kwa kwako kwa jina la Yesu. Ukiwa na mahusiano ya kweli, Mungu ataanza kukufungua vifungo. Kuna aina ya vifungo. Kuna aina ya vifungo haviondoki kwa sababu hujaamua kweli kusimama na Mungu. Hey, jamani, weka mtu ngumi ya kichwa utosi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu cha ajabu, unalala vipi? Nasema hivi, kuna aina ya vifungo. Ni kwa sababu mtu hajaamua kuyaweka maisha yake yote kwa Yesu, kuyaweka rehani kwa Bwana, kusema liwalo na liwe, nimeamua kwenda na Yesu. Nimefanyaje? Hivi mnanisikia au mnanipotezea? Fungua masikio, kama ana uchafu toa uchafu, sikiliza hili neno. Sasa kuna mambo ya fulani yanagoma kwa sababu mtu hajaamua kutoka moyoni kwamba nimeamua kwenda na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Fika mahali amua. Acha maisha mdananda. Kuna vitu vingi haviendi vikakua na vikaongezeka kwa sababu maisha ya mdananda. Tukiona joto tunatafuta kupepewa. Shetani anakuja na kupepea. Ukipata kuna nafuu sasa, ngoja sasa niletwe na Bwana kidogo. Mungu atanitia nguvu katika jina la Yesu. Joto likizidi, ngoja shetani nipepee kidogo. Ukikaa sana, ngoja rudi kwenye joto. Hata kwa Yesu kuna kupepewa, lakini baada ya kuvuka kwenye moto. Moja ya siri ya kufunguliwa vifungo ni kukubali kujenga mahusiano ya kweli na Mungu. Kujenga nini? Ya kweli na Mungu. Unajenga mahusiano ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na mahusiano yakianza kujengeka, kuna aina ya vitu vya dunia hii utaanza kuviona ndani yako, wala havikusumbui, haviwi kipaumbele. Utaona mara nyingi kuhusu Mungu kunakuwa kipaumbele. Roho yako unaisikia inamtamani Mungu. Roho yako inatamani kumjua Mungu. Roho yako inatamani maombi, itatamani vitu vya Mungu. Kwani kwa sababu ndani yako mahusiano yako na Mungu yako vizuri. Mungu anakuja anaweka makao. Akiweka makao, utaona shauku ya ndani ni wewe na Mungu.
Ninachotaka ni wewe, ni wewe tu. Tunaimba tu mdomoni, lakini mioyoni sivyo. Tufike mahali tuimbe na hayo maisha ndio yawe ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kubali, kubali kujenga mahusiano ya kweli na Yesu. Uhusiano unajengwa, hauji tu kibahati mbaya. Unafanyaje? Unajengwa. Na haujengwi kwa siku moja, unajengwa kwa hatua na hatua, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Ndio maana unaona Yusufu aliuzwa kutoka nchini kwao. Baada ya miaka imepita ndio anakuja kuinuka kuwa waziri mkuu. Haikuwa jambo dogo. Mahusiano yanafanyaje? Alipouzwa Mungu anaangalia, hey, ulipouzwa unafanyeje? Kule jaribu linainuka, shetani anainuka. Mke wa Potifa, I love you. Mwah, I need you. Yusufu akasema nitafanyia jambo hili nimkose Bwana Mungu wangu. Akazidi kujenga uaminifu. Mahusiano akazidi kufanyaje? Kujengeka. Yalipozidi kujengeka, Mungu anaangalia tu. Anaingizwa gerezani, anaangalia na huku gerezani Yusufu atafanyaje? Yusufu akaendelea kuwa mtu wa maombi, hakulalamika, kunung'unika. Yuko gerezani akasema Bwana asante likapa. Anaomba, watu wanaota ndoto, anawatafsiria ndoto. Wala nung'uniki. Baba Mungu, mbona umeniacha? Mbona umeniacha? Walijua ya kwamba hata katika haya Mungu yuko pamoja na mimi. Alijua hata hapa ni wakati wa kujenga mahusiano na Mungu. Akatulia, hakulalamika, anafurahia, yuko tu gerezani, anaendelea anaomba, anaomba, anamshukuru Mungu, anaendelea kutembea na nani? Mungu akaona huyu mtu ameamua kweli na amesimama kweli. Sasa nataka nimtoe kwenye gereza. Mungu akapeleka ndoto kwa mfalme na mchanganya kichwa. Kuamka na wewe tena wafalme naua mtu asiyetafsiri ndoto, wote wameshindwa. Mungu azaa mazingira Yusufu ainuke. Wakasema kuna kajamaa kanaitwa Yusufu gerezani. Mungu atakuinuaje kama maisha yako ya mdananga? Mungu atakutoleaje njia kama maisha yako hayaeleweki? Mungu atatengeneza jambo la kukuinua, lakini anaangalia, je, umesimamaje? Kuna watu wanaelewa? Na hata wakati mwingine, ngoja nikwambie, hata wakati mwingine unaweza kusema natoa na Mungu bado akakujaribu. Pamoja na kutoa, Mungu bado una kitu fulani anafanya na kupitisha kwenye mpitisho fulani. Alafu Mungu anaangalia mdomo wako utaongea nini? Moyo wako utaongea nini? Je, utamziria? Kama ni hivi bora niache kutoa. Mungu anaangalia moyo wako na kiburi ulicho nacho. Anasema ngoja nimpitishe nione. Je, ataendelea kunyenyekea hata katika magumu pamoja anafanya? Je, ataniita nitamwitikia? Atanyenyekea au mdomo wake utaongea machafu gani? Akiona moyo wako bado katika hayo, bado tu unaendelea kunyenyekea kwa Bwana, pia Bwana nitie nguvu, Bwana nisaidie. Tazama Bwana, nafanya kwa moyo, lakini Bwana bado naona milango imefunga, nisaidie. Mungu anasema hakika italeta njia na mlango sio kwa kawaida. Acha kulala. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ataleta nini? Njia na mlango sio kwa kawaida. Kuna wakati Mungu anaweza akakujaribu hata katika kufanya, bado akakupitisha kwenye moto ili aone kinywa chako na mdomo wako utaongea nini. Maneno yako yanafika mbinguni. Mhubiri anasema msiwe mwepesi wa kuongea, maana Mungu yuko mbinguni na wewe uko duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vifungo vinavyoonekana na visivyoonekana.